Unaenda uendi?
Wewe mzee vipi wewe?
Unaenda huendi? Nataka moja tu nijue. Mimi nina pressure.
We mzee.
Mama, haya, rudi ulipotoka nikakupiga chabo. Harakisha.
Unipige chabo? Wewe mtoto huna adabu.
Eh.
Nyumbani kwenu hakuna watu wazima wewe? Eh? Wewe ukanipigia chabo kule. Wewe unajua kule mimi nilikuwa nafanya nini?
Kwani kule si ulikuwa unachimba dawa? Wewe si ulikuwa unakojoa kule? Ah, rudi kule.
Wewe mtoto tafadhali. Mimi huwa nachimba dawa za kienyeji. Na mgonjwa wangu nyumbani huko nimetoka kuchimba dawa pale. So kila mtu ukiona anatoka kichakani ujua anatoka kukojoa. Wewe mtoto vipi?
Nachosema hakuna kukosa adabu wala nini. Rudi kule nikupige chabo. Kama unapinga amri ya mjumbe wako mimi. Haya, rudi kule kabla sijakasirika. Aha.
Kuna wakubwa nyumbani kwenu wewe?
Wakubwa wapo.
Si umri wa mamako mzazi?
Wewe huyo mama mzazi unayemtaja nishampiga chabo. Baba mzazi nimempiga chabo. Baba mzaa bibi nishampiga chabo. Wewe unasemaje? Haya, kule hakuna cha mama, hakuna cha nani. Kama unabisha chagua, kuna mambo hayo mawili, chagua moja. Nikubake au urudi nikupige chabo.
Hayo mambo ya kubakana tena yametoka wapi?
Nishakasirika tayari. Afu nikikasirika mambo yanakuwa mengi.
Bwana mambo ya kubakana hapa hayapo. Kama ni hivyo bora tu nikubali ukanipige hiyo chabo.
Haya. Twende nikakupige chabo. Unakataa nini? Si tupigwe chabo, usipigwe chabo, we nani?
Ah, kama zangu mambo ya kubakana tena umri huu vipi?
Ah. Chabo tu hapa.
Kizazi kichafu,
Mala katembea na fulani, oh, watu kutwa vichaka, oh, machafuko mitaani.
kizazi kichafu, kizazi kichafu, kizazi kichafu.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio mjumbe wa eneo hili. Lazima ufate mila na taratibu za hapa. Sasa hata siku yake kama ninakuja hapo ninabisha hodi, nataka kuingia ndani kuja kulala, inabidi ufungue mlango nilale mpaka asubuhi, na pesa inabidi unipe nikalishe familia yangu kwa sababu ya kazi ngumu ninayoifanya. Sawa? Usipinge wala usibishe hicho kitu. Ah. Nenda ndani kwako. Tutoke.